Kisa hiki cha binti huyu alikuwa bubu na kiziwi. Alishangaa kutambua kuwa mpenzi wake wa miaka 3 alikuwa akimsaliti hadharani na msichana tajiri kwa siri. Alifikiri angekuwa akiwakataa wote walikuwa akimfuata kama alivyokuwa akifanya, lakini badala yake alionekana kuchanganyikiwa. Haraka akamvuta nje, akamwashiria kwa lugha ya ishara aondoke mara moja. Asichokijua ni kwamba msichana hakuwa kiziwi wala bubu, alikuwa tu akijifanya ili kumfariji asijichukulie mdogo kwa hali yake mwenyewe. Miaka 3 iliyopita mpenzi wake alipoteza uwezo wa kusikia na kuzungumza kwa sababu ya ajali. Baba yake akiwa na aibu alimfukuza nyumbani ili amsaidie kupitia kipindi hiki cha giza maishani mwake. Msichana aliamua kujifanya kiziwi na bubu na kubaki upande wake. Wakati huo baba yake tajiri aligundua jambo hili, alikasirika sana, akamfukuza na kumtupa nje. Baadaye mama yake alikuja kumtafuta akitarajia kumpeleka akasome chuo kikuu Marekani, lakini msichana alikataa bila hata kusita. Kwa msaada wake wa kila siku, binti alichagua kubaki na kumsaidia mpenzi wake. Kwa msaada wake wa kila wakati na msaada wa fedha kwa matibabu, hatimaye alipona. Alitaka kumwambia ukweli kuhusu kila kitu alichokiona siku ile. Kilimvunja moyo uhaini wake wa macho yake mwenyewe. Akimwona akiondoka na msichana tajiri, aligundua kuwa alikuwa amekosea kumwelewa. Baadaye mpenzi wake alimwalika aende sinema. Kwa ujinga alizani alikuwa amekumbuka siku yake ya kuzaliwa na alitaka kumshangaza, lakini msichana tajiri akaonekana na kusema ni siku yake ya kuzaliwa pia na alitaka aishi naye. Baada ya kufikiri, aliamua kubaki na msichana tajiri kungemsaidia kujenga uhusiano wake mkuu zaidi.